Sababu Mungu anasema anabariki tumbo la uzao wa mwanamke na sio kiuno cha baba, kwa sababu mama ndiye anayebeba mimba ili miezi 9. Na zipo hatua tatu ambazo katika utaratibu wa kiungu na katika uumbaji wa mtoto tumboni ndio zinatokea. Miezi mitatu kama nilivyosema, ya kwanza, mtoto anapokuwa tumboni, Roho Mtakatifu anahusika na kutengeneza ule mwili na changamoto na kushughulikia vile changamoto zinazotokana na mwili. Mama nikasema anakutana na changamoto nyingi akiwa tumboni kwenye ile miezi ya mwanzo. Ndio maana wengi wanatafuta maembe, kuna kuwa na kichefuchefu, kuna kuwa na hali ambayo anaisikia. Inakuwa hivyo kwa sababu anaunganishwa na mambo ya kiungu. Kwa nini inatokea anajisikia vibaya? Ni kwa sababu ni kipindi cha Roho Mtakatifu anamuunganisha mtoto na mambo ya kiungu. Haleluya. Kupitia Roho Mtakatifu anaandaa utaratibu wa huyo mtoto kuwa na mahusiano naye na huyo Mungu. Kwa hiyo utaona kuna hatua ambayo mama anakutana na hali kama hiyo, lakini ni maandalizi ya mtoto atakayekuwa au atakayetokea awe na mahusiano na huyo Mungu. Na miezi mitatu inayofuata ni kuanzia miezi ile inayofuata inakuwa ni kipindi cha pili. Kipindi hicho kinasimamiwa na Mungu Baba ili kuleta maono ndani ya mtoto. Kuna picha inaumbika ndani ya mtoto na kuna vitu ambavyo mtoto anaanza kutengenezewa akiwa tumboni mwa mama. Maana yake anasema kabla hujatoka tumboni mwa mama na alifanyaje? Na alikutakasa. Amina. Na anasema hivi, ni hatua ambayo Mungu anaumba akili ya mtoto ili kufahamu namna ya kuishi, namna ya kutembea katika kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Na miezi ya mitatu, na kwenda kidogo kwa haraka, nataka tuende kwenye maombi. Miezi mitatu ya mwisho ni kipindi ambacho hiki kinasimamiwa na Yesu Kristo. Anaumba namna ya mtoto kuishi duniani na kufanya maisha yake yawe na ubora. Ndipo mtoto anaiga tabia. Ndio pale unapokuta mtoto anaiga tabia za mama yake. Wakati mwingine mama hawezi kuwa na tabia, unaweza kuweza kuona anakuwa na tabia fulani, mfano kuwa na uvivu au kujiachia. Wengine unakuta hawavai nguo nzuri, hawapaki mafuta, yaani anakuwa unamuona kachoka, na mwingine unakuta kazubaa au kulala na mengineyo huwa yanamtokea. Kwa hiyo kipindi hicho ndipo Yesu anaandaa maisha ambayo mtoto atatoka kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo ardhi inaweza ikamzuilia mtu asifike mahali pa kuyatimiza. Yako mambo matatu ambayo ni ya msingi sana siku zote ili kuweza kusababisha jambo litokee. Cha kwanza, Mungu anafanya kazi na majira na wakati. Maombi yote ukiyaomba nje ya wakati na majira, maombi ya namna hiyo kujibiwa ni ngumu sana. Maombi yote ukiomba nje ya majira na wakati, ndio maana anapozungumza katika kitabu kile cha anazungumza, anasema muombeni Bwana mvua, Zakaria sura ya 10 mstari wa kwanza. Anasema muombeni Bwana mvua wakati wa nini? Wa masika. Bwana afanye umeme. Sasa masika amefika, kuna haja gani ya kuomba? Kwani masika si ndio kipindi cha mvua? Lakini anasema muombeni Bwana mvua wakati wa nini? Wa masika. Kwa tafsiri nyingine, Mungu anataka ushiriki mambo ya kiungu kupitia maombi. Unapomsemesha Bwana kwa njia ya maombi, ndipo yale mambo yanaweza kutokea. Ni kanuni ya Mungu. Hata Yesu mwenyewe kabla hajazidika katika damu na nyama, maandiko yanasema kulikuwa na watu wanakesha hekaluni usiku na mchana wakiomba. Lengo nini? Ni kusababisha ule mpango mzuri Mungu alioandaa ukapate kutokea. Hebu mpigie.
Bwana Yesu makofi. Ukisoma katika kitabu cha, nataka tushughulikie eneo lingine la pili ambalo tulisema ni kwenye damu. Kuna vifungo ambavyo vinatokana na damu. Ukisoma katika kitabu kile cha Ezekieli ile sura ya 19 ule mstari wa 10. Ezekieli ile sura ya 19 mstari wa 10 anasema, nitaomba ili andiko tuliweke ili tuweze kusoma. Anasema mama yako kama mzabibu. Anasema mama yako kama mzabibu katika damu yako. Mama yako kama mzabibu katika damu yako uliyopandwa. Mama, kuna roho ambazo zinaweza zikaachiliwa zikasafiri kwenye damu zikapandwa na zikasababisha matokeo fulani. Anasema kama mzabibu uliopandwa katika damu yako, ulipandwa karibu na maji, akazaa, anasema akazaa sana na kujaa matawi kwa sababu ya maji mengi. Mama anafananishwa na mzabibu uliopandwa kwenye nini? Kwenye damu yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikasafiri kutoka kwenye tumbo la mama vikaanza kufanya kazi kwenye damu yako. Na ndio maana nataka tushughulike na vifungo vinavyotokana na damu. Kwa nini? Mahali ambapo hivi vifungo vinavyoachiliwa kupitia kwenye damu vinasafiri kama nilivyosema kupitia uovu. Na uovu unapokaa mahali fulani, utaona kuna vitu ambavyo vinaweka zuio au katazo kwamba jambo fulani lisiweze kutokea. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nimesema kipengele cha kwanza ambacho kinachopelekea watu wengi kuingia katika vifungo tumesema ni dhambi au uasi. Lakini jambo la pili kinachosababisha watu kuingia kwenye vifungo ni kuto kusikiliza sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Unaposhindwa kusikiliza sauti ya Mungu kupitia watumishi wake, ndivyo utakavyoona kwamba iko nguvu inayotenda kazi kupitia uovu. Anasema ikiwa wametenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitagaili nisitende neno nililoazimia kuwatendea. Sawasawa na Yeremia ile sura ya 18 ule mstari wa 10. Ngoja niwaambie kitu. Hatuoi kwa sababu ni kweli lazima awe na future ambazo zitakuvutia wewe, zitakufanya uwe na hisia naye, lakini tunaoa ni kwa sababu ni agizo. Kwa hiyo tunaamriwa na mbingu ya kila alichokibeba mwenzako. Nilipoenda kule mimi nikaambiwa ni uzao, niseme ni uzao ambayo bibi alikuwa anapiga ngumi watu wanatokea dirishani. Na akapewa jina la huyo bibi. Huyo mwenzangu alipewa jina la huyo bibi. Yaani bibi, mimi nakwenda kule anasema aliyekuwa anazungumza ni baba mdogo, ananiambia siri. Nikwambie kitu. Umeingia kwenye familia, lakini uzao wa huyu bibi ambaye alizaa huyu ambaye ndio mke wako na jina lake, maana mke wangu anaitwa Magdalena. Akamwambia yule mama hajawahi kukaa na mwanaume hata siku hii. Anapigaga ngumi, mlango unakosa kuona. Yaani mwanaume anapigwa ngumi, mlango ule uoni, unatafuta dirisha la kutokea. Sasa sijajua, lakini wanasema ni kwa sababu alikuwa na kitu sijui kwenye mikono, anasema alikuwa na mshipa mmoja, wenyewe wanavyosema alikuwa na nguvu za ajabu sana. Kwa hiyo toka amepaka ameondoka, hajawahi kukaa na mwanaume. Sasa nikamwambia Bwana, ni kwa sababu niliomba. Kwa sababu kumbuke na mimi nilifika mahali wakati nakodoa macho, kila sketi ikipita naambia ndio hii. Mungu ananiambia sio ya kwako hiyo. Nikipita hivi naambia hiyo sio ya kwako. Lakini siku Bwana akanionyesha hivi. Sasa unaweza ukaelewa Nini ambacho nilikutana nacho? Kuna wakati unatoka kwenye utumishi hivi umechoka, lakini yule bibi anainuka hivi. Ilibidi nihamishe kilago, nilibeba, nakumbuka kuna wakati nilibeba kilago nikahamia kanisani. Nikawa na saa hizi watu wanamaliza kama hivi, mnamaliza ibada, mimi niko hapa. Mkimaliza ibada mimi nahamia magoti. Nikamwambia baba nisaidie. Maana hii inayoiona hii ndio yenyewe. Sasa unaweza ukaona vifungo, mapambano, lakini kadri nilivyonyenyekea mpaka siku hiyo nikiwa hivi niko saa 6 usiku nimeamka namsemesha Bwana. Ndipo bibi ana manifest. Anasema nilijua hii tabu na tulikuwa tupendi kwa sababu tulijua hiyo neema uliyoibeba ya utumishi. Hatukutaka kabisa. Lakini leo naamini Mungu akinipa, nitamani sana sema na majukumu, lakini mara nyingi napenda napokuwa na hudumu na yeye awepo. Kwa hiyo ana kitu cha kusema. Ukimwona ni mama ambaye Mungu amemponda kweli kweli na anampenda Mungu kwa viwango vikubwa. Haleluya. Sasa unaweza ukaelewa uovu unapoingia mahali fulani, kama hauja, ndio maana Naamani akachovya mara ya kwanza, maana yake alishughulikia uzao ule wa kwanza, anapatiza Bwana. Cha pili bado ukoma huko pale pale, akafika mara nne bado huko pale pale, mpaka mara ya saba ndipo maana yake alikuwa anashughulikia nguvu iliyosafiri vizazi mpaka saba, ambayo imekuja kutokea ukoma. Ina maana ulikuwepo, lakini umekuja kuibukia kwake. Lakini sio kwamba ulianzia huko kwenye vizazi, kimepita kizazi mpaka vya saba. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alipomwambia nenda kaichovye mara saba, mara ya kwanza alikuwa anashughulikia nguvu fulani, akamaliza. Kaichovya mara ya pili, alikuwa anashughulikia nguvu fulani ya uzao, mpaka mara saba ndipo ukoma ukamwachia. Kwa hiyo kuna kitu katika maisha yako usipomalizana navyo vitakusubiri mbele. Unashangaa ghafla yule ambaye ulikuwa unamwamini amegeuka. Yule ambaye hata kwenye utumishi ndio hivyo hivyo. Kama hujafika mahali ukamalizana na vita ambayo ilikuwepo, yamkini kwenye familia uliotoka, huku mbele utakutana nayo. Na ndio maana watu wengi hawaelewi. Yesu alipokuja sio kwamba alisema yale aliyofanya Adamu hayanihusu. Alipokuja alikuja kurekebisha yale ambaye Adamu alikosea. Ndio maana ukiyasoma yale majaribu ni yale ambayo nyoka alipomtokea Eva alimwambia mnaweza kula, lakini alipoutazama mti, cha kwanza akasema wafaa kwa chakula. Yesu naye alijaribiwa, akaambiwa mate haya, akaambia mawe haya yageuze kuwa nini? Halafu akaja kwenye jambo lingine akasema wapendeza. Ndipo Yesu akachukuliwa akaonyesha fahari yote, akamwambia hii fahari yote nitakupa. Kwa hiyo majaribu yale ambayo Ibilisi aliyomjaribu pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo cha Genesis, ndio Yesu alikutana nayo pia. Akamaliza akamwambia jitupe chini. Ndio maana akasema kwa maarifa. Anapozungumza kuna jambo ambalo linahitaji maarifa ya kiungu. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ni swala la maarifa. Ndio maana maandiko yanasema alipotazama ule mti akaona wapendeza macho. Alisema cha kwanza wafaa kwa chakula. Lakini jambo la pili akasema wapendeza macho, halafu watamanika kwa maarifa. Niko sawa watumishi wa Mungu? Kwa hiyo Yesu alipokuja alipita kwenye maeneo hayo hayo. Aliposhinda ndipo na sisi tukashinda. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.